Halo vipenzi, mambo vipi? Karibu tena na tena katika chaneli yetu nzuri. Na kama utakuwa mgeni, hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia usiache kushika alama kengele kujumuika nami katika mafunzo yangu mengine mazuri. Na leo nitakuwa na somo zuri kuhusiana na mafuta ya nazi na jinsi ya kuyatumia. Wengi wetu tunayatumia hasa hasa kuwapaka watoto, lakini pia katika urembo wa nywele na kadhalika. Lakini leo nitakupa mafunzo mazuri sana kuhusiana na tiba asilia kwa ujumla pamoja na mafuta ya nazi. Ingawa pia katika urembo hapo nitazungumzia kidogo. Katika urembo, kuweza kuweka ngozi yako vizuri katika muonekano mzuri, kwa upande wangu mimi navyojua hutumika kunyolea nywele za chini huko, lakini pia za kwapa na kadhalika. Kwa wale ambao hamtumii vile vifaa maalum ambavyo ni vya kunyolea, ama mmekuwa mkinyoa mnapatwa na hali ya kuwa na mapele, utakapomaliza kushevu nywele zako za chini pamoja na kwenye kwapa, paka mafuta ya nazi haya mengi kabisa ya kutosha. Yaani baada ya kushevu, iwe umetumia wembe ama kitu gani ambacho kinakusababisha wewe kuwa na mapele mapele, unatakiwa kunawa vizuri, na baada ya kunawa tumia mafuta ya nazi kupaka sehemu ile na hautopata na mapele tena. Lakini huu ni kwa ajili ya upande wa ngozi katika muonekano wako wa asili, na hauwezi kupata madhara yoyote, huwezi kuwa na mapele. Kwa wale ambao mmekuwa matatizo mkinyoa, mapele yanakuja baadaye. Kwa hiyo tumia haya mafuta ya mnara, mafuta ya nazi. Lakini sasa tuje katika upande mwingine. Kwa yule mwanaume ambaye hatoi matumizi nyumbani kwako na unahisi ana kipato kizuri tu cha kuweza kukupa matumizi na hauridhiki na matumizi anayokupatia, namaanisha kuna wanaume wengine wana uwezo mzuri tu wa kuwapatia wake zao matumizi ya kutosha, lakini wamekuwa wakiwaachia matumizi madogo. Sasa utatumia mafuta ya nazi pamoja na chumvi ya mawe, alafu pia unatakiwa kutafuta kifuu ambacho kimeisha. Ukitumia nazi, nadhani kinachopatikana pale ni kifuu chake cha nazi. Sasa utatakiwa kuchukua kifuu cha nazi, alafu kile kifuu cha nazi utaweka ndani mkaa mle katika kifuu cha nazi, alafu ukishaweka mkaa utatakiwa kuchukua punje 7 za chumvi ya mawe, alafu sasa utachukua mafuta ya nazi utaweka kidogo pale kwenye ule mkaa wako wa moto ambao uko ndani ya kifuu. Sasa utachukua zile punje za chumvi ya mawe 7, utaanza kudondosha moja moja kule. Wakati unadondosha moja moja, utakuwa unaanza kunuia mambo yako kuhusiana na huyo mume wako. Sasa nahitaji anifanyie hivi katika matumizi, nahitaji anifanyie hivi, nahitaji anifanyie hivi. Ukichanganya chumvi ya mawe, mafuta ya nazi pamoja na mkaa ambao uko ndani ya kifuu, inasaidia sana katika mambo ya hela kwa mwanaume wako. Yaani kwa yule mwanaume ambaye unahisi ni bahili, hakuridhishi na matumizi ambayo anakupa, choma hivyo kama nilivyoelekeza. Lakini pia ukumbuke kuweka tone la mafuta ya nazi, tone moja tu pale la mafuta ya nazi, na sio umimine. Chukua mafuta ya nazi, fanya hivi katika kidole, weka tone moja tu linatosha. Alafu kisha chukua chumvi yako na uanze kufanya kazi yako. Fanya kwa nia, pia fanya kwa makini ukiwa unamtaja vizuri kabisa bila kuwa na wasiwasi wala hofu, utaona majibu yake. Lakini tukija katika upande mwingine pia wa mafuta haya ya nazi, kwa wale wanawake ambao mnapenda sana kusemeshwa na wanaume ama kupata wanaume mara kwa mara. Kuna wanawake wengine hawasemeshwi. Unapita barabarani, ni mdada mzuri, ni mrembo, lakini hakuna mwanaume ambaye anakusemesha. Yaani anakusemesha katika hata salamu tu. Unajua mwanamke siku zote anapenda awe anasemeshwa. Haijalishi ni mke wa mtu ama ni nani, lakini mwanamke anapotoka barabarani na hausemeshwi wala kusifiwa, basi ujue una kasoro. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mvuto, watu wakupende, uonekane, ung'ae. Na ukumbuke kwamba unapopendwa na watu ama kuwa na mvuto, unapatwa na vitu vingi vizuri vizuri vya bahati. Bahati ndogo ndogo tu zinakupata. Lakini unapokuwa na uso wa kuchukiwa na watu, ukumbuke huwezi kupata bahati. Nikisema kupata bahati ni hata heshima. Yaani namaanisha Unakuta unaenda sehemu lakini kuna mtu anaweza akasema, dada mimi nitashuka tu njoo ukae. Yaani kuna ile kuheshimu, lakini kuna mtu mwingine haonekani wa hivyo, yani yeye hana bahati ya kuonekana na watu. Sasa namna ya kufanya, utachukua majani ya mshona nguo, majani ya mshona nguo yale ambayo yananata. Kama ukipita katika sehemu ya majani ya mshona nguo yananata katika nguo, basi utachukua hayo majani ya mshona nguo, kisha utayanika vizuri, halafu utatwanga. Ukishatwanga sasa, chukua mafuta yako haya ya nazi, changanya pale katika unga wa majani ya mshona nguo. Uwe unajipaka tu wakati unatoka. Yaani unapotaka kutoka, si unajipaka kila siku. Unapotaka kutoka nje ya nyumba yako, paka vizuri. Unakuwa na mvuto, watu wanakuona, wanakusemesha vizuri. Yaani hivyo, unapotaka kutoka kila mara, hata kama umepaka mafuta yako ambayo unatumia, alafu mwisho wa siku yale unachukua kidogo, unajipaka katika uso wako ama paji la uso. Kwa hiyo unakwenda huko unakokwenda, watu wanakuwa wana mvuto na wewe, yani wanakuona, wanakusemesha vizuri. Lakini pia husaidia kwa wale ambao hawapati mvuto wa mapenzi kwa wanaume, yani haonekani na wanaume, pia inasaidia. Kwa hiyo hayo ndo mafuta ya nazi. Pia katika kazi nyingine ya mafuta ya nazi ambayo unaweza ukatumia na yakakusaidia, husaidia pia kuondoa hofu ama wasiwasi katika nafsi. Kuna wakati mtu anakuwa na hofu ama mtu anakuwa na wasiwasi katika nafsi yake pasipokuwa na sababu yoyote. Unajawa na hofu kubwa, unajawa na wasiwasi. Utakachokifanya, utachukua majivu, na majivu haya ukiyapata katika jiko la kuni itapendeza zaidi, kwa sababu jiko la kuni linakuwa na mafiga matatu, kuna hapa, hapa na hapa. Sasa majivu utachukua katika upande huu, lakini pia figa la pili na figa la tatu, utapata majivu kidogo. Na baada ya kupata majivu hayo, utachukua uweke katika kiganja chako cha mkono wa kushoto, alafu utaweka mafuta ya nazi kidogo, kisha utapaka katika sehemu ya chembe cha moyo, lakini pia katika paji la uso na katika sehemu za unyayo. Kwa wale ambao unapatwa na hofu bila sababu ama kupatwa na oga bila sababu, basi hali hiyo itapotea kabisa, ama kupatwa wasiwasi wa jambo lolote. Kuna mtu anakuwa na wasiwasi hata hana jambo lolote, lakini anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo utatumia pia mafuta ya nazi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri sana kuhusiana na mafuta na ya nazi, na pia yapo mambo mengi ambayo nitaendelea kuzungumza. Endapo utakuwa miongoni mwa watu unafuatilia vipindi vyangu, basi nitaendelea kukufundisha zaidi na zaidi kuhusiana na mafuta ya nazi. Na si hapo tu, bali hutumika katika urembo pia, kuongeza shepu, kuwa na mchanganyiko mzuri. Na hapo chini sehemu yenye maandishi mekundu, nimebonyeza sehemu hiyo kama unahitaji kuona video yangu mimi na unahitaji kuona shepu langu mimi niliongeza kwa kutumia vitu asili, na katika vitu vyangu vyote lazima nitatia mafuta ya nazi. Kwa hiyo bonyeza hapo sehemu hiyo ya chini hapo, utaona alama ya kidole na kuonyesha kwamba bonyeze maandishi hayo. Utaenda moja kwa moja mpaka video yangu ya kuonyesha shepu, alafu pia utaangalia video yangu mpaka mwisho namna ya kuandaa, na utaona pia shepu langu nimetumia vitu vya asili, nimeweza kupunguza tumbo na nikapata shepu nzuri kwa kutumia vitu vya asili vingi tu ambavyo natumia, ikiwemo kupunguza tumbo, lakini pia kuweka shepu na kadhalika, bila madhara yoyote, na unakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeelewana kuhusiana na somo langu la mafuta ya nazi. Nikukumbusha kusubscribe kama bado, pia usiache kulike kama unapendezwa na somo langu, na mwisho kabisa comment hapo chini. Nikisema comment ni wewe kuandika chochote kile ambacho unahisi kinafaa kuhusiana na ushauri, maswali na kadhalika. Na kukaribisha katika mafunzo yangu mengine. Bye.